Akiongea katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Mombasa, Rais William Ruto alisema fedha hizo zitanufaisha makundi 612 ya wavuvi katika kaunti tano za ukanda wa pwani.
Rais pia aliagiza wizara hiyo kununua mashua zitakazotumiwa kwenye bahari kuu katika muda wa miezi 4 ijayo ili kuimarisha uvuvi.
Rais yuko katika ziara ya siku 4 eneo la pwani.
Viongozi wa eneo la pwani wakiongozwa na magavana watano wa kaunti za eneo hilo waliandamana na Rais William Ruto kwenye ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo katika eneo hilo. Kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Mombasa ambako alikutana na wavuvi kutoka kaunti ya Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River na Lamu, Rais alisema serikali imetenga shilingi bilioni 1.7 zitakazonufaisha makundi 612 ya wavuvi ili kuimarisha sekta ya uchumi wa majini.
Hiyo pesa bilioni 1.7 itaenda kwa vikundi 612 ambazo ni za counties tano ya hapa pwani. Mimi nataka niwaeleze hawa ndugu ya kwamba pesa hizi tunataka zifikie wale wananchi 19,000 ambao wanafaa kufaidika na mpango huu, waweze kuinua hali yao ya kimaisha, waweze kuhakikisha kwamba wanabadilisha mapato yao katika sehemu mbalimbali.
Mbali na kununuliwa kwa mashua 123 zinazotumiwa na wavuvi, Rais aliagiza kununuliwa kwa boti 25 zitakazotumiwa na wavuvi kwenye bahari kuu ili kuongeza kiasi cha samaki wanaovuliwa.
Tutagawana hizo boats 25 na nimeambia wizara ya kwamba hizo boats zinunuliwe ndani ya miezi 4. Nifike hapa tena niweze kuzipatiana ili, na tumeweka pesa milioni 600 wa kuendesha hiyo kazi na kununua hizo boats ili tuhakikishe ya kwamba zinapatikana na vijana wetu wanazitumia kuhakikisha kwamba tunavua samaki.
Aliahidi kurejea kwenye eneo hilo baada ya muda wa miezi 8 kuzindua maeneo matano ya kuhifadhi samaki na kuendeleza biashara hiyo ya samaki. Wakati huo huo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir aliwaonya wanyakuzi wa ardhi ambao wamenyakua mashamba yanayonuiwa kuendeleza biashara ya samaki mbali na uhifadhi.
Tunataka kufanya mpangilio, fish landing sites zetu ziwe zenye kufunguliwa, wavuvi wawe na access katika bahari. Wale ambao kwamba ni mabepari waloweza kuiba ardhi, tuwaambie wakae kando, watu wetu waweze kusaidika.
Rais alifungua rasmi soko la kisasa la Watamu ambako aliahidi kujenga maeneo maalum ya kibiashara katika kaunti ya Kilifi ili kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kukuza uchumi wa taifa hili.
Pia hapa Kilifi tunataka kutengeneza special economic zone ingine hapa Kilifi County. Huyu Mung'aro nimekubaliana na yeye ya kwamba hapa inaitwa nini ile? Kaloleni, sio? Hapa Kaloleni tunaweka special economic zone ingine ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana.
Rais baadaye alasiri alizindua mradi wa maji uliofanyiwa ukarabati wa Baricho pamoja na mradi wa kuunganisha umeme huko Ganze. Rais pia alizuru miradi ya maji Kakuyuni. Hapo kesho Rais ataendeleza ziara yake katika eneo la Kinango, kaunti ya Kwale. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ann Mburu.